Karibu mpendwa mtazamaji wa channel yetu pendwa ndani na nje ya nchi. Lakini pia nikushukuru sana wewe mpendwa mtazamaji ambao umesubscribe channel yetu. Lakini kama bado, naomba ufanye hivyo kwa kubonyeza kitufe chekundu pale chini, kwa maana utakapofanya hivyo wewe utakuwa ni wa kwanza kupokea masomo yetu moja kwa moja. Lakini pia nikukaribisha sana Kanisa la Kristo Magomeni. Tambua kwamba kipindi hiki kinatayarishwa na kuratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni Mwembe Chai. Lakini pia ndani ya Kanisa la Kristo Magomeni kuna masomo ya kujifunza Biblia ambayo yanapatikana katika shule yetu ya Biblia au Tanzania Bible School. Masomo ambayo yanatolewa kwa muda wa miaka 2, masomo ambayo hakuna gharama yoyote, ni masomo ambayo unayapata bure bila kulipa gharama yoyote. Naomba nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami katika kipindi kilichopita. Kumbuka somo letu ni la wokovu wa kweli. Wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia somo letu la kwanza, lakini pia wewe uliokuwa pamoja nasi katika somo letu lile la pili, na wewe ambaye unajiandaa kuungana pamoja nasi katika somo letu lile la tatu katika kile kipindi cha wokovu wa kweli. Katika kile kipindi cha pili cha somo letu la wokovu wa kweli tuliangalia mifano hai au mifano ya watu mbalimbali katika Biblia ambao walibatizwa. Tuliposoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 16, wa kwanza tulimwona ni Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa hata yeye mwenyewe pia alifanyeje? Alibatizwa. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9, tukamwangalia Mtume Paulo na yeye pia anafanyeje? Anabatizwa. Lakini pia tukaliangalia tuliposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 10 mstari wa 47 mpaka 48, tukaangalia kundi la watu wakiongozwa na Kornelio. Kornelio alibatizwa yeye pamoja na nyumba yake yote. Lakini pia tukaangalia habari ya mlinzi wa gereza. Tuliposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16, tunapata picha kwamba hata mlinzi wa gereza baada ya kugundua hakuna wokovu kwa njia nyingine isipokuwa ni wa kubatizwa, aliwauliza Paulo na Sila, nifanye nini? Wakamjibu kwamba ukiamini inawezekana. Alipoamini alibatizwa yeye pamoja na nyumba yake yote. Lakini mwisho kabisa tukaangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 na ule mstari wa 41. Mstari wa 41, katika kipindi hicho tukaangalia idadi wale ambao walibatizwa ile siku ya Pentecost. Ile siku ya Pentecost idadi ya watu wapatao 3,000 walibatizwa siku moja. Hawa ni wale ambao walisikia maneno ya Mungu, wakaamini, wakabatizwa. Siku moja walibatizwa watu 3,000. Lakini tuliposhuka pale chini, kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 na ule mstari wa 4, idadi ya watu waliookoka ikabadilika kutoka watu 3,000 ikaongezeka na hatimaye watu wakafikia 5,000. Maana watu wamekwisha kujua ukweli. Watu wamekwisha uamini ukweli. Wamekwisha amini maneno ya Yesu Kristo kwamba hakuna njia ya mkato ya wokovu isipokuwa ni lazima ubatizwe katika maji mengi ili yamkini uweze kuzikwa na kufufuka pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo naomba tuingie katika kipengele kingine. Lakini naomba nikukumbushe wewe ambao bado huja subscribe uweze kufanya hivyo ili uendelee kutupata tena na tena. Somo sio tunaposoma kile kitabu cha Warumi, mpendwa. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la nani? La Kristo. Maandiko yanasema imani, yani imani chanzo chake ni kusikia. Imani yoyote lazima kwanza usikie. Sasa Biblia inasema kwamba imani ipi? Ni imani ya Yesu Kristo. Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Maana yake umesikia maneno ya Mungu, maana yake umefundishwa ukweli wa neno la Mungu, maana yake umemsikia mtumishi, maana yake umefuatana pamoja nasi, ndipo kitu kinachoitwa imani kinaanza kutengenezwa. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuelekea katika wokovu wa kweli. Jambo la kwanza ni lazima uisikie. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17 ndivyo Biblia inavyosema. Lakini hatua ya pili au sehemu ya pili au njia ya pili ya kuelekea katika wokovu, tusome kile kitabu cha Ibrania ile sura ya 11. Soma ule mstari wa 6. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu amwendeaye ni lazima aamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba Huwapa thawabu wale wamtafutao. Wewe unayemwendea Mungu ni lazima uamini kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wanaofanyeje, wale wanaomtafuta. Ninaamini hata mama unanisikiliza au mama unanitazama, ungependa uweze kuifuata imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa kuwa umesikia, anza kufanya maamuzi. Kwa kuwa umeyasikia, anza kufanya maamuzi. Na maamuzi haya bila shaka yatakupeleka katika wokovu wa kweli. Na njia pekee ya kupata wokovu wa kweli sio kuwekewa mikono, sio kuombea sala ya toba, sio kukumbatia TV wala redio. Badala yake ni kubatizwa ubatizo wa maji mengi, ili upate mambo mangapi? Mawili. La kwanza, uweze kupata ondoleo la dhambi, tutaangalia baadaye. Na la pili, uweze kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje kwako mpendwa na kufanya makazi kwako katika nyumba yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 na ule mstari wa 19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuhurumiwa kwake Bwana. Tubuni basi mrejee. Kumbe njia pekee Biblia inasema lazima tutubu. Hivi mpendwa, kutubu maana yake ni nini? Kutubu maana yake ni kughairi. Kutubu maana yake ni kuacha. Kutubu maana yake ni kuziacha njia zako mbovu. Niziache njia zangu mbovu, nibadilishe maisha yangu. Nilikuwa nakwenda maisha yasiyompendeza Mungu, sasa nibadilike, nianze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mara ya kwanza nilikuwa nikipenda kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, leo nibadilike, nianze kufanya maisha yanayompendeza Mungu. Hii ndo njia pekee ya kutubu. Kutubu maanake ni kugairi njia mbovu. Kutubu maanake ni kugairi njia mbovu na hatimaye upate kwenda mwelekeo ambao Mungu amefanyaje? Ameusema. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 na ule mstari wa 32 hadi 33. Basi mtu yote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na mtu yote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Maneno haya sio ya kwangu mpendwa, wala maneno haya sio ya kwako mpendwa. Maneno haya ni ya Mungu, ndiyo anasema nasi. Maneno haya ni ya Mungu, ndiyo anazungumza pamoja nasi siku hii ya leo. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndivyo maneno ya Mungu yanavyosema, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hapasemi atakayeamini amekwisha okoka. Biblia haisemi hivyo. Haisemi atakayeamini amekwisha kuokoka. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwamba atakayeamini na anafanyeje? Ameokoka. Pendwa, inawezekana katika maisha yako unaweza ukakiri kwamba hata yeye pia umemwamini Yesu. Inawezekana katika maisha yako ukasema kabisa wazi kwamba hata yeye pia umekwisha muamini Yesu. Inawezekana hata wewe mama ukasema, mbona hata mimi Yesu namwamini? Hata wewe baba ukasema, mbona mimi Yesu namwamini? Hata wewe kaka na dada, hata wewe ndugu yangu yoyote unanitazama siku hii ya leo, ukasema mbona umekwisha kuamini? Lakini Yesu anasema atakayeamini na kufanyeje? Na kubatizwa. Kubatizwa maana yake nini? Tumejifunzwa ni lazima utoswe. Lazima utoswe. Maandiko mengi tumesoma, ile Injili ya Yohana ile sura ya 3, ile sura ya 3 na mstari wa 23, Yesu pia alitoswa. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, ni kwa sababu kulikuwa kuna nini? Kuna maji tele, ina maji mengi yalitumika. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 8 na ule mstari wa 36 hadi ule wa 39, panaposema Filipo na yule towashi wakashuka wote wawili wapi? Majini. Towashi akabatizwa. Mara wakapanda wote wawili kutoka wapi? Majini. Angalia mpendwa, maneno haya yanasema ni lazima usikie maneno ya Mungu, lakini maji lazima yawe tele. Yesu aliondoka mjini. Yesu aliondoka barabarani kwenye majumba, akaenda nje kidogo ya mji ule. Nia na mazumuni, sio kitu kingine. Maji kidogo yalipatikana, maji kwenye glasi na kikombe yalipatikana, lakini alikwenda mbali kwa sababu alikuwa anahitaji maji tele. Mpendwa, ninaamini katika kipindi kingine kinachofuata, nina hakika tutakwenda kuangalia ni kitu gani ambacho tungependa kujifunza zaidi mimi na wewe. Naomba nikuendelee kukaribisha tena na tena uweze kusubscribe katika chaneli yetu kama nilivyotangulia kusema awali, ili wewe uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Na kama bado hujafanya hivyo, endelea kubonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako Ili yamkini wewe uwe ni miongoni mwa watu wa kwanza watakaopata masomo yetu katika channel yetu hii. Lakini pia tukumbuke ya kwamba channel yetu hii inaandaliwa na kuratibiwa na Kanisa la Kristo lililopo Magomeni Mwembe Chai, kanisa ambalo pamoja na mambo mengine, lakini pia lina shule ya Biblia, Tanzania Bible School. Hii shule hii inakupa masomo ya Biblia kwa muda wa miaka 2 bure bila gharama yoyote. Hauhitaji kuja na Biblia, hahitaji kuja na daftari. Wapo wenzetu ambao wanagharimia nia na mazumuni wewe upate kujua ukweli wa neno la Mungu na hatimaye ufanye maamuzi upate kuelekea mbinguni. Asante sana na Mungu akubariki sana.